Kwenda Zanzibar kwa bahati mbaya, nilienda kuchukua ushindi siku ya leo. Na sasa hivi uteja umeisha, siku ya Jumapili tunaenda tunawakanda tena. Yeah.
Eh?
Chama tunachoomba Chama, tunatafuta mtu wa kumrithisha Chama, kwa kumrithisha Chama uwezo aliokuwa nao. Kwa sababu jana ndio katupa ushindi. Ndio maana jana akasababisha penalty, amefunga mwalimu, lakini watu wameshangilia Chama kwa ajili ya kusababisha tuweze kupata ushindi siku ya jana.
Wapo watu ambao walimkatiaga tamaa Clatous Chota Chama na wengine wakasadiki wakasema ya kwamba ni mzee.
Yeah. Hao ni maneno yao. Lakini tukubaliane kwamba Chama ni habari nyingine. Yeye jana ndo kapeleka kilio Jangwani. Wana Simba jana tumekesha usiku kucha. Hatukulala tukiwa Zanzibar kwa sababu ya ushindi wetu. Na ushindi tunakesha wiki nzima.
Eh?
Wiki nzima tunakesha.
Wiki nzima.
Na Jumapili tukishinda tunakesha wiki mbili kwa sababu ni siku nyingi hatujawahi kupata ushindi.
Yaani kuwafunga Young Africans ndio mnafanya shughuli.
Ni siku nyingi toka 2003 mpaka leo ndo tunapata ushindi kufunga Yanga. Ni muda mrefu. Kuna vijana hawajawahi kushuhudia Yanga ikifungwa. Ndio wameshuhudia jana Yanga watu wanalia. Yeah.
Wenyewe wanasema wamewaachia tu kwa sababu wao tayari wanao nguvu, wana focus ya ubingwa wa ligi.
Jana walizidiwa. Jana walizidiwa na kipindi cha pili walichoka. Sisi tukaamua kupata upenyo wa kuwazidia. Sisi tulikosa watu wa kuforce tu. Tungeforce tungepata ushindi hata zile dakika za nyongeza, zile za mwanzoni, hata ile dakika za pili. Lingine marefari. Marefari wa kutoka nje ni wazuri sana. Hata kama dakika moja anatenda haki. Lakini pale ingekuwa mbongo ingebalansisha kwamba tuende kwenye penalty. Lakini issue ya jana kutafuta marefari wa kutoka nje itatusaidia sana. Hata siku ya Jumapili refari kutoka Morocco naenda kutendea haki kwamba sisi tunaonewa na marefari. Lakini kitendo cha kuchukua marefari kutoka nje ya nchi imetusaidia sana wana Simba kuweza kupata ushindi siku hii ya jana.
Ipo namna waamuzi wa ardhi ya Tanzania wajifunze jambo kutoka kwa waamuzi ambao wanakuja kuchezesha mechi na ligi, mechi za ligi kuu za ndani.
Sawa, wewe ni Mkenya yule. Mkenya kilichofanyika jana, bado dakika mbili anatoa penalty. Mbongo hakubali, anabalansisha. Dakika mbili katoa penalty. Kwa hiyo tumefurahi sana wana Simba, huu ndio mwanzo mzuri wa Simba kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Nani amekukosha jana ndugu yangu?
Jana mtu alinikosha kuliko wote, Chama, kwamba nani wa kumrithisha uwezo wake ya kwa umri alionao.
Nimemshuhudia jana Ino Loemba baada ya mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya na kumtuma kazi yake nzuri dhahiri aliyoifanya.
Ndio.
Pengine kiwango chake mwalimu kumtumia pale baada ya timu pinzani inapokuwa imechoka, huenda ikawa ni sahihi
Ile ilikuwa ni plani na imefanikiwa. Ilikuwa ni plani na imefanikiwa siku hii ya jana.
Ndio.